Yangu kabisa. Uhali gani ndugu yangu? Ahmed Ali, Ahmed Ali, wanasimba wana shauku kubwa sana ya kusikia sauti yako, lakini pia kusikia kuhusiana na kile ambacho tutakuuliza hapa. Hapo ulipo, kama unanisikia vizuri, Ahmed Ali, vipi hali yako, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu ni salama kabisa, kila kitu kinakwenda sawa sawa kwa upande wangu.
Hali yako kwenda sawasawa, bila shaka ungependa wanasimba nao hali zao ziende sawasawa, na kwenda kwa hali zao sawasawa kunategemea na vitu ambavyo wanavipata kutoka kwenye klabu yao. Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kwa wanasimba kujua kwa sasa ni maendeleo ya timu yao ya Simba kwenye kambi ambayo inaendelea pale Ismailia nchini Misri.
Ya maendeleo ya kambi yetu hapa Ismailia Misri ni mazuri kwa 100%, tukiwa tunakamilisha wiki ya kwanza ya pre-season yetu hapa, kila kitu kinakwenda vizuri. Tangu tumewasili hapa tarehe 8 mwezi wa 7 kumekuwa na program za mazoezi asubuhi na jioni, lakini program ya mazoezi beach pamoja na gym, yote hayo ni kwa ajili ya kuweka vitu sawasawa kuelekea katika msimu ujao. Na Mwalimu Fadlu Davids ameridhishwa pakubwa na kikosi ambacho amekikuta na ameridhishwa na ubora na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, na ameweka wazi kwamba ni wachezaji ambao kwanza wanafundishika kwa sababu bado umri wao ni wa kucheza mpira, umri wao ni mdogo. Lakini kama haitoshi, ameridhishwa na nguvu yao, kwa maana fitness yao ni ya kiwango cha hali ya juu mno, kwa sababu 95% ya wachezaji ambao tumewasajili wote wametoka kucheza ligi za kiushindani. Lakini yote kwa yote ameridhishwa vile vile na namna ambavyo wachezaji wana adapt kwa haraka sana maelekezo ambayo anawafundisha, akiwaambia kulia wote kulia, akiwaambia kushoto wote kushoto. Yaani uwezo wao wa kupokea maelekezo wachezaji wetu ni mkubwa sana, na kitaalamu hii inatokana na umri wao, ni umri wa kupokea maelekezo na kuyafanya kwa ufanisi. Wachezaji tuliokuwa nao ndio umri sahihi wa mpira wa miguu na sio umri wa kustaafu, ni umri sahihi wa kufundishwa na kuelewa. Kwa hiyo hapa Ismailia, kusema kweli, kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli, na wiki inayokuja tutapata mchezo mmoja wa kirafiki ili mwalimu Fadlu aangalie zile mbinu ambazo ameziingiza vichwani mwa wachezaji wetu kwa wiki ya kwanza, ni kwa namna gani wamemwelewa kwa 100%.
Mmoja kati ya vitu ambavyo pia wanasimba wangetamani kufahamu ni je, mmemaliza au bado katika swala la kujenga kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao?
Usajili bado hatujamaliza kwa sababu kwanza tarehe 14 na dirisha la usajili linafungwa mwishoni mwa mwezi huu, kwa maana ya mwezi wa 8. Bado kabisa safari haijakamilika, lakini kama haitoshi, Mwalimu Fadlu ndo ameanza kutrain na wachezaji. Kwa hiyo anaweza akaja na pendekezo, bwana, yes, nimekiona kikosi ni kizuri, lakini hebu nileteni mchezaji mwingine wa nafasi hii. Ni jukumu letu kuingia sokoni na kumletea mwalimu aina ya mchezaji ambaye anamtaka. Kwa hiyo kwa upande wetu hatujakamilisha usajili, tumeamua kuliweka hilo wazi ili mwalimu akiamua kuleta pendekezo lake hapo tulifanyie kwa haraka. Lakini 98% ya wachezaji wote ambao tuliwa earmark, wachezaji wote ambao tuliwahitaji wote tumewapata na wote wapo kambini muda huu wakiendelea na program ya mazoezi.
Hiyo 2% inamjumuisha pia Awesu Awesu ambaye taarifa zinasema kwamba ndoana zenu zipo zinawinda katika bwawa ambalo Awesu Awesu yupo anaogelea.
Awesu Awesu ni mchezaji wa KMC, ana mkataba na KMC, kwa hiyo haitokuwa busara sana kumzungumzia, lakini nikiri kwamba ni mchezaji mzuri, ni ball player, ni wale wachezaji ambao wanaujua mpira, yani wamezaliwa kucheza mpira, na ukipata mchezaji kama yule kwa nafasi anayocheza Manake ni kwamba anakuja kuongeza nguvu kubwa ndani ya Simba Sports Club. Sasa siwezi kumaliza maneno kwa sababu ni mali ya watu ile, niseme tu ya kwamba kama anahitajika na viongozi wetu wataona yanahitajika Awesu Awesu, basi hakuna shaka tutazungumza na wenye mali kwa maana ya KMC, tuone namna gani tunaweza kufanya biashara, kijana yule akaja kuongeza nguvu pale na akaifanya Simba iwe imesheheni wachezaji mastaa.
Ule ushauri wa Samuel Eto'o Fils juu ya Andre Onana bado mmeushikilia au mmeona ni muda sahihi wa kutafuta kwingineko kwenda kutafuta ugali wake wa kila siku?
Onana ni mali na bado ana mkataba na Simba kwa muda mwaka mmoja. Na taarifa nilizonazo ni kwamba muda si mrefu atajiunga na kambi ya timu Misri kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi ya pre-season. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya kitaarifa, basi nitakimbia hapo U Live kuja kuwaambia wanasimba kwamba kuna mabadiliko ya kitaarifa kuhusiana na Willy Essomba Onana.
Beki Mtanzania, kijana mzao wa Kitanzania ambaye mlimtambulisha mwanzoni kabisa, Lameck Elias Lawi, taarifa zake zikoje mpaka sasa baada ya Coastal Union nao pia kusema kwamba bado ni mali yao kama ulivyozungumza juu ya kuwa Awesu Awesu ni mali ya KMC?
Ya Lameck Lawi sisi tulishafunga mjadala kwa sababu tulishamaliza, tulishafuata taratibu zote. Sisi ambacho tulipaswa kufanya ni kuwafuata Coast, kuzungumza nao biashara. Baada ya hapo ni kuwalipa fedha watakaohitaji na kumlipa mchezaji fedha atakayohitaji na kumpa ratiba mchezaji ya timu, na baada ya hapo mchezaji awe mali ya Simba. Yote yamefanyika, kuzungumza na Coast, kuwalipa Coast na kumlipa Lameck Lawi. Ambacho hakijafanyika ni Lameck Lawi kujiunga na Simba Sports Club, na hii ni baada ya Coast kusema ya kwamba ni mchezaji wao kwa madai ya kwamba tumekiuka makubaliano ya kimkataba, kwa hiyo wamemchukua mchezaji wao. Hatutaki kulizungumzia hili nje tena kwenye vyombo vya habari ama nje ya mamlaka husika. Status iliyopo ni kwamba tumepeleka malalamiko yetu kwenye kamati husika za mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania, ili wao sasa watusaidie kutupa tafsiri ya kisheria, nani amekosea, nani yuko sahihi, na kijana aendelee kucheza mpira. Sisi kama Simba Sports Club, taifa kubwa, wazee wa ubaya ubwela, tunajiamini ya kwamba tumefanya kila kitu kinachotakiwa kwenye swala la Lameck Lawi. Tumetimiza mahitaji yote ya Lameck Lawi na kilichobaki ilikuwa ni Lameck Lawi kuja kuitumikia Simba Sports Club. Haijafanyika hivyo, na wenzetu wanaona wao wako sahihi, wamefanya kila kitu kwa maana kwenye mpango huu wa Lameck Lawi wao wanajiona wamepatia kwa 100%. Sasa nani anaweza kutusaidia hapa? Ni mamlaka za juu za kisheria kuenda kuondoa huu tata na hatimaye kila mtu apate haki yake.
Nikushukuru sana semaji, nikushukuru sana mashine ya kuongea kwa kuungana na U Live jioni ya leo, na kama una lolote la kuambia wanasimba naweza nikakuachia uwanja huo wa kuambia chochote wanasimba kuelekea pengine katika siku ambayo wanaisubiri kwa hamu, kwa maana ya siku ya Simba ama Simba Day.
La kuambia na Simba ni maandalizi tu ya wiki ya Simba pamoja na Simba Day yenyewe. Watu waendelee kufanya maandalizi katika maeneo yao, katika matawi yao, katika vijiwe vyao, katika magrupu yao kwa ajili ya kuanza maandalizi makubwa kuelekea siku yetu hiyo. Na tarehe rasmi ya uzinduzi wa wiki ya Simba itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, na safari hii itakuwa ni tofauti kidogo na miaka ya nyuma. Safari hii uzinduzi wa wiki ya Simba utafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wanasimba tutaondoka hapa kwenda kwenye mkoa husika, tutakwenda tutafanya uzinduzi wetu hapo, na baada ya hapo tutarejea nyumbani Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Bado sipo kwenye mamlaka ya mwisho ya kutamka mkoa gani, kwa sababu zipo logistics ambazo tunazikamilisha Zikisha kuwa tayari tu tutawaambia Simba Day tunazindua mkoa gani, lakini wanasimba waanze kujiandaa kuanzia sasa na safari ya kwenda kwenye mkoa husika. Nachoweza kuwathibitishia cha kwamba safari hiyo itakuwa ni bure kwenda na kurudi. Kama tutaenda na meli, tutaenda na meli wote bure. Kama itakuwa ni mabasi, tutaenda wote bure. Kama itakwenda na ndege, tutakwenda wote bure, kwenda na kurudi, kwenda kushangilia na kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba.
Bila shaka mtalifanya hilo mkiwa tayari mna jezi zenu mpya za Simba msimu ujao.
Jezi ya mnyama inatarajiwa kuzinduliwa kwenye tarehe 23, tarehe 22, na uzinduzi wa wiki ya Simba itakuwa ni tarehe 24. Yaani tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba tukiwa tumevaa jezi zetu mpya za mnyama 22, 24, 25.
Nikushukuru sana Ahmed Ali, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akizungumza hayo mengi kuhusu Simba Sports Club, maandalizi, lakini pia sakata la Lawi, Simba Day ndani yake pia akizungumza kuhusu Awesu Awesu. Tutakuja kuchambua vyote alivyovizungumza Ahmed Ali hapa ndani ya U Live ya UFM. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko na Simba Ulanga pamoja na Salama Ngale. Tutarejea baada ya mapumziko haya mafupi, usiondoke.